Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamlaka nchini Indonesia zinamtafuta mshukiwa anayedhaniwa kuhusika na mashambulio iliyosababisha vifo vya watu wawili. Shirika la Afya Duniani limetangaza kumalizika rasmi kwa ugonjwa wa Ebola Afrika Magharibi. Mapendekezo ya Denmark kukabiliana na wimbi la wahamiaji wanaotafuta hifadhi nchini humo yashutumiwa vikali na Umoja wa Mataifa.
Na kwenye michezo usiku huu, rushwa ilitanda katika shirikisho la riadha duniani. Ndivyo imesema ripoti ya pili ya shirika la kupambana na matumizi ya dawa katika michezo, na kwamba lazima maafisa wa IAAF walifahamu kabisa yaliokuwa yanaendelea.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Polisi nchini Indonesia imemtaja mtu ambaye anadhaniwa amehusika katika kupanga mashambulio ya mabomu katika mji mkuu Jakarta. Maafisa wa serikali wameelezea kwamba wanamsaka mpiganaji huyo wa kundi la Kiislamu anayefahamika kama Bahrun Naim. Alitazamiwa kwamba kwa kuendesha mashambulio haya atapandishwa cheo katika kundi la IS. Watu waliovalia mavazi meusi walifanya mashambulio kadha mjini Jakarta kwa kutumia bunduki na mabomu. Wapiganaji watano na raia wawili waliuawa katika mashambulio hayo. Zuhra Yunus ana maelezo zaidi.
Shambulio likinaswa katika kamera wakati bomu lilipolipuka leo asubuhi nje ya mkahawa wa Starbucks katikati mjini Jakarta. Polisi walifika baada ya dakika chache na kwa nguvu kamili. Walirushiana risasi na washambulizi. Walenga shabaha walitumwa na helikopta zikizunguka juu. Indonesia kwa wiki kadhaa imejiandaa kwa shambulio kama hili, ikihofia wale wanaowaunga mkono wapiganaji wa IS kutekeleza hayo. Inaelekea polisi na wageni ndio waliolengwa.
Nilikuwa naendesha pikipiki wakati mlipuko ulipotokea katika kituo cha polisi. Niliwaona watu wakikimbia na wawili wakiwa wamelala chini wakitokwa na damu. Niliwaona watu wawili wakiendesha pikipiki wakiwa na mabegi na ndio waliorusha mabomu.
Wanajeshi kadhaa na magari ya deraya yalitumwa, na chini ya saa 5 maafisa wa serikali walitangaza tukio hilo kumalizika. Rais alisitisha ziara yake na kurudi nyumbani kuihutubia nchi.
Kita semuanya juga mengecam
Tunalaani mashambulio haya ambayo yamevuruga amani katika jamii iliyo tulivu.
tindakan yang mengganggu keamanan masyarakat, mengganggu ketenangan rakyat, dan menebar teror pada masyarakat.
Tungelitaka kutoa ujumbe kwa nchi na jamii. Nimeamuru mamlaka kuwakamata waliohusika na haya. Sisi kama nchi haifai kutishwa na yaliyotokea.
Dan saya telah perintahkan kepada Kapolri, pada Menko Polhukam.
Tuwe watulivu kwa kuwa tumedhibiti hali.
Indonesia imeshawahi kushuhudia mashambulio ya kigaidi. Mwaka 2002 zaidi ya watu 200 waliuawa mjini Bali. 2005 wengine 23 waliuawa pia mjini Bali. Na mwaka 2009 wengine 7 walikufa baada ya shambulio katika hoteli za mji mkuu. Walionusurika katika mashambulio ya leo walikimbizwa hospitali. Watano kati ya wale waliouawa walikuwa washambulizi na inasemekana wawili walikamatwa. Lakini haijafahamika kama baadhi ya washambulizi walitoroka kwa kutumia pikipiki. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com, taarifa ya mlipuko huo nchini Jakarta na taarifa nyingine mbalimbali za duniani bbcswahili.com. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Bei ya hisa kwenye kampuni ya magari ya Ufaransa ya Renault imeporomoka baada ya kufanyika upekuzi kwenye ofisi kuu ya kampuni hiyo na wapelelezi wa masuala ya udanganyifu. Wachambuzi wa masoko wamesema upekuzi huo huenda ikawa ni ukawa na uhusiano na sakata la uchafuzi wa mazingira wa kampuni ya Volkswagen. Lakini Renault imesema shughuli yake ya kujaribu injini zake za dizeli haijaonyesha ushahidi wowote wa udanganyifu juu ya uharibifu wa mazingira.
Filamu ya The Revenant imeongoza kwenye kuwania tuzo za Oscar kama filamu bora kwa mwaka huu ikiwa imetajwa kwenye vipengele 11.
Pleased to announce the film selected as the Best Picture nominee.
Leonardo DiCaprio aliyecheza filamu hiyo na ambaye hajawahi kushinda tuzo ya Oscar ametajwa kwenye kipengele cha mwigizaji bora wa kiume.
Arnon Milchan, Steve Bullock, Alejandro J.
Filamu ya Mad Max Fury Road nayo imetajwa katika vipengele 10.
Iñárritu, Mary Parent, and Heath Redmond.
Familia ya kiongozi wa zamani wa waasi Angola Jonas Savimbi aliyeuawa mwaka 2002 wameishitaki kampuni ya Ufaransa ya utengenezaji wa video game na kudai mamilioni ya dola. Kampuni hiyo inayotengeneza mchezo ujulikanao kama Call of Duty. Wanasheria wa Bwana Savimbi wanasema mchezo huo unamuonesha Savimbi kama mtu katili anayetaka kuua kila mtu. Shirika la Afya Duniani limetangaza kuwa mlipuko wa Ebola Afrika Magharibi umetokomezwa. Liberia, moja ya nchi tatu zilizoathiriwa zaidi na ugonjwa huo, imetangaza kuwa hakuna maambukizi yoyote mapya nchini humo kwa siku 42 zilizopita. Ugonjwa huo ulilipuka mwezi Machi mwaka 2014. Hata hivyo, mara mbili WHO imetoa tangazo la kutokomezwa Ebola mwaka uliopita, lakini ukaibuka tena. Zaidi ya watu 11,000 wamefariki kutokana na maradhi hayo, huku wengine takriban 28,000 wakiambukizwa. Naam, tuangalie taarifa hiyo moja kwa moja, tuungane na mwandishi wetu Ann Soi, yeye ni mwandishi wa masuala ya afya akiwa katika studio zetu za Nairobi. Ann, si mara ya kwanza tunaambiwa kwamba Ebola imetokomezwa, lakini ghafla tunasikia unarudi tena. Safari hii kitu gani tofauti?
Kitu muhimu wakati huu ni kwamba nchi zote ambazo zilikuwa zimeathirika sasa imethibitishwa kwamba wametokomeza ugonjwa huo. Hata hivyo, kama tulivyoona katika nchi ya Liberia ambapo wametoa tangazo hilo mara mbili, huenda kukakuwa na mlipuko mwingine tena. Kwa hivyo hata shirika la afya duniani likitoa tangazo hilo lilisema kwamba inabidi watu wachukue tahadhari kwa kuwa huenda maambukizi mengine yakatokea, lakini kwa sasa hivi kuna uhakika kwamba maambukizi hayo yamekwisha.
Kwa hiyo uhakika huu anaopata baada ya kupita maeneo yote mpaka vijijini na kuna kupima pengine idadi kubwa ya watu.
Naam, wamekuwa wakifuatilia kila mmoja katika kila kijiji na kila kiunga, wakihakikisha kwamba mtu yeyote ambaye anaonekana kuwa na dalili za ugonjwa huo wa Ebola, ni dalili ambazo watu sasa hivi wamejua, anaripotiwa na anapata matibabu. Na miezi miwili ambayo ilipita, Liberia walikuwa na watu wawili ambao walipata maradhi hayo, wakatibiwa, wakapimwa mara mbili, wakapatikana kwamba wamepona kabisa, na hivyo wakaanza kuhesabu siku 42. Leo ni siku ya 42 tangu walipopata kwamba wamepona kabisa. Kwa hivyo sasa wana uhakika maambukizi hayo yameisha kwa sasa.
Wale watu ambao waliugua wakatibiwa wakapona wamerejea katika maisha yao ya kawaida, sio?
Imekuwa vigumu sana. Kuna watu takriban 17,000 ambao walipata maambukizi ya Ebola alafu wakapona. Wengi wao wamepata changamoto kama vile wanapofuka, kuna wale pia wanaisha nguvu kabisa na wamepata changamoto nyingi sana za kiafya. Na mbali na hayo pia kuna unyanyapaa. Kuna wale ambao jamii zao na pia majirani wanasema msirudi hapa kwa sababu sisi hatutaki kuhusiana nanyi. Kwa hivyo hali bado ni ngumu sana kwa watu hao.
Asante sana Ann Soi kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi, mwandishi wetu wa masuala ya afya wa Afrika huyo tukizungumza naye Ann Soi. Asante sana Ann. Matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Polisi nchini Indonesia imemtaja mtu ambaye anadhaniwa kuhusika katika kupanga mashambulio ya mabomu katika mji mkuu Jakarta. Maafisa wa serikali wameelezea kwamba wanamsaka mpiganaji huyo anayefahamika kama Bahrun Naim. Alitazamia kwamba kwa kuendesha mashambulio haya atapandishwa cheo katika kundi la Islamic State. Shirika la Afya Duniani limetangaza kuwa mlipuko wa Ebola Afrika Magharibi umetokomezwa. Liberia, moja ya nchi tatu zilizoathirika zaidi na ugonjwa huo, imetangaza kuwa hakuna maambukizi yoyote mapya kwa siku 42.
Mipango ya kutaifisha mali za wahamiaji wanaotafuta hifadhi nchini Denmark ni miongoni mwa hatua tata zinazochukuliwa ili kukabiliana na wimbi jipya la wahamiaji ambalo sasa linajadiliwa na bunge la nchi hiyo. Serikali mpya ya Denmark imeahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahamiaji haramu, ikiashiria kuwa mali za wahamiaji zinaweza kusaidia kulipia gharama za nyumba na afya zao. Mapendekezo haya yameshutumiwa vikali na Umoja wa Mataifa, kama Zawadi Machibya anavyoarifu zaidi.
Denmark kwa uhakika haiwakaribishi wahamiaji. Serikali badala yake ingependa ikae mbali nao. Lakini zaidi ya wakimbizi 20,000 walitafuta hifadhi hapa mwaka jana. Wengi zaidi wanatarajiwa. Hili ndio jaribio la hivi karibuni kabisa na lenye utata ambalo serikali ya muungano wa mrengo wa kati inafanya kuwazuia. Wanapanga kutaifisha fedha na mali zenye thamani zaidi ya dola 1400 kutoka kwa wanaotafuta hifadhi.
Kama ninahitaji kunufaika na huduma za ustawi wa jamii, ninatakiwa kuuza gari langu au kuuza vitu vyangu vya thamani kupata huduma hizo. Na ikiwa mimi Mdanish nataka huduma, nitalazimika kufanya hivyo. Nadhani ni sawa kwa kila mmoja kufuata sheria zile zile kwa wote kama anataka kuingia Denmark.
Si kila mtu anakubaliana nao. Haijawa wazi jinsi gani na wapi mali hizo zitachukuliwa. Pete za harusi na vitu vingine vyenye thamani za kihisia havitachukuliwa.
It's dehumanizing in many ways. It seems like the
Huku ni kudhalishana kwa kila namna. Inaonekana lengo hasa la mswada huu ni kuwapekua watu na kutafuta vitu vya thamani na dhahabu. Inamaanisha tu kwamba ujumbe kwa wakimbizi waende kwingine.
send a signal to refugees to go somewhere else.
Wakimbizi hawa walituambia kuwa walitoka Syria, Iraq, Afghanistan na pesa kidogo tu na mali chache.
Tuko hapa kwa sababu tuna matatizo mengi sana nchini kwetu. Nadhani hili halihusiani na kukosa ubinadamu.
Denmark inaifanyia mabadiliko makubwa sheria yake ya uhamiaji. Kuna wale wanaoamini kuwa mpango wa kutaifisha mali hautasaidia, ni kujipamba tu.
Ni kama vile wanachukua kila kitu, hawana kitu, alafu tena wanachukua hata hicho kidogo walichonacho.
Hatuna budi kuwatendea haki wanaomba hifadhi kama tunavyowatendea Wadanish wenzetu katika kila hali. Pia hatuna budi kuwaachia watumie mali zao.
Umoja wa Mataifa uko wazi. Mpango wa Denmark unaonya utachochea hofu na ubaguzi kwa wageni. Na kile ambacho waziri mkuu wa Denmark anachokielezea kama kutokuielewa sheria kinaweza kuanza kutekelezwa mapema zaidi mwezi Machi. Zawadi Machibya, BBC.
Mabadiliko ya nguvu ya kisiasa, kiusalama na uhuru ni sehemu ya habari ya nchi ambazo ziliondosha utawala wa kidikteta wa miongo kadhaa mwaka 2011. Tunisia ilianzisha kile ambacho kinaitwa vuguvugu la mabadiliko ya nchi za Kiarabu, ambayo wengine hivi sasa wanaita ni msimu wa baridi kwa nchi za Kiarabu. Miaka 5 imepita tangu nchi hii ndogo ya kaskazini mwa Afrika kuanzisha maandamano ambayo yalienea ukanda mzima. Abdul Mohamed anaangazia jinsi ilivyoanza na maisha yalivyobadilika.
Akiwa ni aliyechanganywa na ukali wa maisha, mchuuzi huyu wa biashara ya matunda alijiwasha moto kuonyesha hasira zake pale polisi walipowapiga marufuku kufanya biashara katika mitaa ya Sidi Bouzid katikati mwa mji. Mohamed Bouazizi alikuja kuwa nembo ya kuonyesha mabaya yote kwenye ukanda wake ambayo alikuwa akifanywa na viongozi wenye ngozi ngumu na sera zenye kukandamiza, rushwa na ukosefu wa fursa kabisa kwa raia wake. Watunisia wote wakitoka katika kada tofauti waliingia mitaani kuandamana kupinga kifo cha Bouazizi. Ulikuwa ni mfululizo wa maandamano ambayo hatimaye yalikomesha miaka 23 ya utawala wa Rais Zine El Abidine Bin Ali. Tunisia kwa kiasi kikubwa haikukumbwa na ghasia za kijeshi na kisiasa zilizoshuhudiwa nchi jirani ya Libya na baadaye mapinduzi, lakini Tunisia imeendelea kuwa katika mzozo mkubwa wa kuzuka kwa makundi ya wapiganaji na mtikisiko wa kiuchumi. Mwaka jana pekee, Tunisia ilishuhudia matukio makubwa matatu ya kigaidi yakilenga watalii na serikali. Leo chama tawala kimegawanyika, mashirika ya haki za kibinadamu yamechanganyikiwa kuhusu hali ilivyo, na hali ya mbeleni haionekani kuwa na nuru na matumaini. Abdul Mohamed, BBC.
Katika michezo usiku huu, miamba ya Hispania Real Madrid na Atletico Madrid wapigwa marufuku na shirikisho la soka duniani kusajili wachezaji wapya baada ya kuvunja sheria na kanuni za usajili wa wachezaji. Peter Musembi atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo hapo baadaye. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa habari za michezo kwake Peter Musembi. Peter.
Asante Salim. Shirika la kupambana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli katika michezo WADA hii leo limetoa ripoti yake ya pili kuhusu dawa katika riadha, ambapo limesema haiwezekani kuwa kamati kuu ya shirikisho la riadha duniani IAAF haikufahamu kuhusu kukithiri kwa utumiaji wa dawa hizo miongoni mwa wanariadha. WADA pia imesema ufisadi ulitanda katika IAAF kutokana na upendeleo wa kuajiriwa kwa jamaa za maafisa wakuu, hali ambayo ilichochea zaidi vitendo vya rushwa ndani ya shirikisho hilo la riadha duniani. Mkuu wa tume huru iliyoendesha uchunguzi na kuandaa ripoti hiyo Dick Pound amesema aliyekuwa rais wa IAAF Lamine Diack aliendesha mipango ya rushwa katika shirikisho hilo na akaruhusu kushurutishwa kwa wanariadha kutoa pesa. Ripoti ya kwanza iliyotolewa mwezi Novemba mwaka uliopita ilisema utumiaji wa dawa za kusisimua misuli ulikithiri miongoni mwa wanamichezo wa Urusi.
The Commission has been troubled by the apparent unwillingness of the IAAF to acknowledge that the conduct does indeed reflect on the IAAF and that it must assume its responsibilities for what went wrong.
Tume imesikitishwa sana na hatua ya IAAF ya kuendelea kukana kuwa matokeo ya uchunguzi yanadhihirisha hali halisi ilivyo katika shirikisho hilo la riadha duniani na kwamba linalazimika kukubali kuwajibika kwa yale yaliyokwenda mrama. Pia ilikuwa dhahiri kwa tume hii kuwa IAAF ilifahamu fika kwamba matatizo ya dawa miongoni mwa Warusi yalikuwa makubwa zaidi kuliko ilivyofichuliwa na kwamba maafisa wa IAAF hawakuonesha azma ya kulikabili tatizo hilo.
It was also apparent to the Commission that the institutional knowledge of the problems with Russia was far wider than has been acknowledged, and that the IAAF had displayed no genuine appetite to deal with the problems.
Namna sasa tuungane na mwandishi wetu Robert Kiptoo akiwa katika studio zetu za Nairobi. Amekuwa akifuatilia kutolewa kwa ripoti hiyo. Na Kiptoo, ripoti hiyo inaiacha wapi heshima ya shirikisho la riadha duniani IAAF?
Kwa hakika Peter, kwa sasa wengi wanahoji heshima ya shirikisho la riadha duniani kwa sababu utakumbuka kwamba riadha ni moja ya michezo inayopendwa zaidi duniani na wengi walihisi kwamba shirikisho hilo ni moja ya mashirikisho ambazo zilikuwa zimeongozwa vyema, lakini baada ya kashfa hii nadhani wengi watakuwa wakihoji heshima ya mchezo huu, hasa kufuatiana na kashfa mbalimbali ambazo zimefichuliwa tangu Ufaransa ilipoanza kuanzisha uchunguzi wa ufisadi michezoni.
Na katika uchunguzi huo lawama zaidi hata kwenye ripoti zimeelekezwa kwa Lamine Diack aliyekuwa rais wa shirikisho hilo la riadha duniani. Tunajua hata mwanawe polisi ya Interpol imetoa ilani ya kukamatwa kwake. Huyu ni Massata Diack. Nini alichokifanya Lamine Diack?
Kwa hakika ripoti hii imeangazia pakubwa mchango wa Lamine Diack katika kashfa hii, kwa sababu anatuhumiwa kwamba mbali na kuwa rais aliweza kuongoza shirikisho ambalo alifahamu wazi kuna ulaghai, ufisadi, na zaidi ya yote aliweza kumteua hata mwanawe kuwa mmoja wa maejenti wakubwa wa shirikisho hilo, na kiasi kwamba mwanawe pia aliweza kuhusika na kashfa mbalimbali za ufisadi, mbali na uuzaji wa hati za televisheni za shirikisho hilo. Kwa hivyo huyu rais ametuhumiwa kwa kuhusika na mambo mengi, mbali na kupokea pesa kutoka kwa Urusi ili kuweza kuficha wanariadha wa Urusi waliopatikana na hatia ya kutumia madawa ya kusisimua misuli. Kwa hivyo madai ni mengi dhidi ya rais huyo wa zamani wa IAAF.
Ndio. Lakini Kiptoo, tukizingatia kwamba ripoti ilipotolewa WADA wamesema kwamba haiwezekani hawa maafisa wote wa IAAF hawakufahamu kilichokuwa kinaendelea. Lord Coe ambaye sasa ni rais wa shirikisho hilo alikuwepo kwa kipindi cha miaka 8 akiwa naibu rais. Ni uwezekano gani kwamba watu wataendelea kuwa na imani naye kama kuiongoza shirikisho hilo? Wanasema nini wanariadha hapo Kenya?
Naam, kwa mujibu wa wanariadha niliozungumza nao mapema hii leo, wanasema kwamba licha ya kuwa Lord Coe alikuwa makamu wa rais wa Bwana Diack, yeye mwenyewe yaonekana kwamba alitengwa. Kwa hivyo wanariadha wengi nchini Kenya wana imani kwamba Bwana Coe anaweza kubadili maneno, kwa sababu mapema mwaka huu aliweza kutangaza kwamba Wanariadha ama jukumu lake kuu mwaka huu ni kusafisha mchezo wa riadha ili kuhakikisha kwamba utumizi wa madawa ya kusisimua misuli michezoni kamwe haitapatikana. Pia Bwana Coe ameweza kupendekeza kwamba adhabu kali itolewe kwa wanariadha watakaopatikana wakitumia dawa hizo.
Naam.
Na pia ameweza kusema kwamba uchunguzi utaweza kuenezwa kote duniani ili kuweza kutambua utumizi huo kabla hawajafika kwenye mashindano ya kimataifa.
Asante sana Robert Kiptoo Yator ukiwa hapo katika studio zetu za Nairobi kwa maelezo hayo. Na tukiendelea na michezo, vilabu vya Real Madrid na Atletico Madrid huko Hispania zimepigwa marufuku kuandikisha wachezaji wapya katika dirisha mbili za usajili zijazo kwa kukiuka kanuni zinazohusiana na usajili wa kimataifa wa wachezaji wasiohitimu umri wa miaka 18. Hata hivyo, timu hizo hazitaathirika katika dirisha la sasa hivi la usajili linalomalizika mwishoni mwa mwezi huu, lakini FIFA imetangaza katika dirisha la baadaye mwaka huu na mapema mwaka ujao timu hizo hazitaweza kuandikisha wachezaji wapya. Naam, ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim?
Asante sana Peter Musembi na habari hizo za michezo. Tukiendelea na taarifa nyingine, takwimu za hivi karibuni kabisa kutoka Uskochi zinaonyesha kwamba uchumi umekuwa kwa asilimia 0.1 tu. Mauzo yao ya nchi za nje yamepungua sana, jambo lililoathiri zaidi Uskochi na kuanguka kwa thamani ya bei ya mafuta. Haya yanajiri wakati kampuni kubwa ya mafuta duniani BP ikitangaza mpango wake wa kupunguza ajira za watu 600 katika visima vyake vya mafuta vya North Sea. Kiongozi wa Uskochi Nicola Sturgeon amesema watu kupoteza kazi zao na kupungua kwa mafuta kwa utoaji wa mafuta utaathiri sana uchumi. Lakini je, ni kwa kiwango gani? Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Mji wa Aberdeen umeamka asubuhi hii kukiwa na habari mbaya. Hata eneo la bandari ambalo huwa na harakati nyingi leo umejinamia kweli. Hii inatokana na kuanguka zaidi kwa bei ya mafuta na watu zaidi kupunguzwa makazini. Kampuni ya BP inasema itabidi wapunguze karibu robo ya wafanyakazi wake. Kampuni ya Woodward Henry hutengeneza vifaa binafsi za usafiri ya sekta ya mafuta, lakini kutokana na kwamba sio watu wengi wanaoagizia vitu, inamaanisha kwamba tayari wamepunguza baadhi ya ajira. Na wafanyakazi ambao bado wamesalia hapa hawapewi kazi za ziada ili waweze kupata nyongeza ambazo hufikia mamia ya dola tena kila mwezi.
Lazima ujifunge mkanda. Lazima ujizuie. Hakuna tena mambo ya starehe. Likizo unaweka akiba yako.
Nina familia sasa, hivyo lazima nifikirie. Pia nina gari mpya. Ni dhahiri hali hii ni ngumu.
Wakati kampuni ikibana matumizi, kumekuwa na athari pia katika kampuni nyingine zinazofanya kazi nao.
Kwa vile hakuna biashara nyingi, hivyo hatuna haja ya kuwaajiri watu wengi. Wateja wetu wanachukua muda kutulipa na sisi tunakuwa hatuwezi kuwalipa wasambazaji wetu. Jambo hili linaathiri uchumi wa eneo hili.
Hii inamaanisha kwamba idadi ya watu wasiokuwa na kazi nchini Scotland itapanda sana kuliko Uingereza. Uchumi wa mji wa Aberdeen uliimarika sana wakati uchumi wa Uingereza ulizorota kweli, lakini sasa mambo yamebadilika, kwani uchumi uliokuwa ukiimarika sasa unaanza kuzama. Suluma Kasim, BBC.
Namna nisome ujumbe wako haraka haraka. Robert Ramadhani ameniandikia kutoka Dodoma nchini Tanzania kuhusiana na Ebola, unasema ni jambo la kumshukuru Mungu kusikia kwamba Ebola imekwisha Afrika Magharibi. Emmanuel Chilimo yeye yuko Morogoro anasema hongera shirika la afya duniani. Na Kiaruzi Vaneno wa Dar es Salaam anasema ni bora janga hilo limekwisha, maana lilikuwa linatishia watu. Asante sana, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Jina langu ni Peter Musembi. Usikose kuungana nasi hapo kesho sana wakati kama huu.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.
Kila la heri. Kesho nitakuja na kalamu.